Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu moja yangu na Saleh Ali Jembe, tupige na story namna ambavyo ameiona mwenendo wa klabu ya Simba lakini pia Young Africans, lakini kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Bosi, tuko vizuri?
Vizuri sana ndugu yangu.
Wema?
Kwema kabisa mambo.
Ah, fresh.
Mbona mzuri wewe una furaha sana.
Hamna, nimefurahi tu. Sijua Jumatatu.
Timu yetu inaendelea vizuri haya.
Bwana bosi, atupe uzoefu wako. Ulibahatika kufanya interview na Mo Dewji, interview ilikuwa kubwa sana. Lakini juzi tuliona interview ya Mayele ilifanywa na Azam, baadaye tukaona Azam wameishusha baada ya pressure kuwa kubwa sana. Unadhani hii inatokana na nini?
Nafikiri sasa hili swali walitakiwa walijibu Azam. Mimi mwenyewe nimeshangaa, unajua nilikuwa sijaiona ile interview. Lakini ikabidi niombe watu, bana, hebu naomba nione interview kwa sababu kwenye interviews hizi wanapofanya wenzako pia naona unajifunza. Doesn't matter amefanya wa TV ndogo au kubwa zaidi yako wewe. Unaweza ukajifunza. Kwa hiyo nikataka nijifunze nione amefanya nini, kwa sababu Patrick mimi ni kati ya waandishi na waamini. Na bahati nzuri wakati mimi nikiwa bado tayari nishakuwa mwandishi, Patrick alikuwa mchezaji wa mpira wa kikapu katika timu ya Paz na alikuwa sosi wangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye namfahamu kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo nikasema nataka nione interview ya Patrick na Mayele imekuwaje. Basi nimeangalia, bahati mbaya mimi sikuona tatizo lolote lilokuwepo. Hata niliona ile pressure ya mitandaoni watu walikuwa wakisema kwamba Yanga imedhalilishwa. Sikuona pale ilipokuwa imedhalilishwa kama watu ni kichekesho.
Story haijabalansiwa.
Hakunaga interview 101 na balance hiyo. Unakuja kufanya interview na mimi kama sasa hivi 101 alafu unaibalance vipi? Kwa hapa hapa. Balance ya ile ni yule ambaye anahisi kama kaonewa, anapewa na interview naye anafanya. Kwa hiyo itakiwa aidha msemaji au viongozi upande wa club na wenyewe kwenda kuzungumza kama walikuwa wana haja ya kujibu yale yaliyokuwepo. Na media house pia ina haki ya kuwa huru. Hata kama ni partner wenu, haina maana mtu akiwa partner wenu basi kwamba yeye hawezi kufanya kazi nyingine. Unajua kuna mtu mmoja alisema Mayele ni mchezaji wa Pyramids, kwa nini anazungumzia Yanga? Mayele ni mchezaji wa zamani wa Yanga. Kwa hiyo ana untold stories za Yanga anaweza kazizungumza. Na mimi nilivyoiona ile interview na nilivyokuwa nimesikia nikaona vitu tofauti. Na nikamuuliza aliyenitumia, au hii ndio imekuwa imekatokatwa? Akasema hiyo ndio ambayo inayolalamikiwa. Sasa sikuwa nimeelewa by the way, lakini nikasema kwa sababu ni uamuzi wa Azam na uongozi wao wameamua kulifanya hivyo, sawa. Lakini mfano ingekuwa mimi nisingeweza kuishusha, ningeacha tu iendelee kwa sababu sikuona kitu chochote kibaya, kwa sababu wakati mwingine wachezaji kuna vitu hawawezi kuvisema wakiwa pale, wakishaondoka wanaweza kusema. Nakumbusha kuna mchezaji mmoja Mnigeria wa Simba kama unakumbuka, Okwa nafikiri kunaitwa Okwa ya alipotoka akasema maneno kadha wa kadha, kwa sababu alipotoka pale ndo akawa na uwezo wa kusema, lakini akiwa pale asingekuwa na uwezo wa kusema.
Okay. Alienda DF.
Kwa hiyo kuna wachezaji wenye uwezo wa kuzungumza, kuna wachezaji hawawezi kuzungumza kwa sababu binadamu ndo tulivyo, tunapishana. Kwa hiyo mimi sikuona shida ya ile interview, wala sikuona sehemu ambayo ilikuwa inaweza kuikwaza Yanga kama ambavyo ilikuwa ikizungumzwa. Lakini sijui Azam ndo angeweza kulijibu zaidi kama nilivyokuambia.
Sawa. Simba sasa hivi ni kama wanapita kwenye wakati mgumu sana. Kwa namna unavyoiona Simba, kelele zimekuwa nyingi, wengine viongozi, wengine wachezaji, wengine technical bench, kila mmoja analia na engo yake. Unazungumziaje in general matatizo yanayokumba Simba Sports?
Simba unajua Simba wanapita kwenye matatizo kwa mambo kadha wa kadha. Lakini la kwanza ambalo nataka nikukumbushe na niwakumbushe watu wengine ni kwa sababu sasa hivi Yanga inafanya vizuri. Hii inaendelea kupeleka pressure kubwa kwa Simba. Lakini wale wanaolaumu viongozi wana haki yao. Sitaki kuchukua haki ya mtu. Wale wanaosema wachezaji wana haki yao. Mimi najikita kwa wachezaji, nimesema toka mwanzo. Kweli viongozi wanaweza kuwa wanakosea, lakini hawa wachezaji kwa level ya kusajiliwa Simba wanashindwa kupiga hata pasi, kuweka mpira kwenye nyavu, wanashindwa hata kulenga goli. Lakini hawa wachezaji ambao wamesajiliwa Simba basi labda ni wachezaji wabaya. Mchezaji ambaye hana uwezo sana basi anashindwa hata kuwa na ile determination ya kujituma. Na mimi nilikuwa nafikiri hii pressure ya mashabiki wanaowapelekea viongozi, basi hii pressure wangepeleka kwa wachezaji. Wangepeleka kwa wachezaji kuhakikisha na wenyewe wanabadilika na wanacheza kwenye level ya Simba na mwisho waweze kuibeba klabu yao.
Kikao kilichofanyika unadhani nini kikubwa kinaenda kujadiliwa?
Vikao mimi nimeona vingi sana. Actually nimepicha leo nimeonyesha pia kwenye kikao. Lakini kama mtakuwa mnakaa kikao afu hamna utekelezaji, na yenyewe ni kupoteza muda tu. Sasa kama wamekaa kwenye kikao leo nimeona, kwa sababu siku nyingi sijawahi kumuona Mo akikaa kikao na hawa viongozi, basi inawezekana labda wameona kuna tatizo. Inawezekana ile pressure ile ya mashabiki imemfikia, labda wamekwenda kukaa na viongozi. Lakini pale kuna kitu nimekiona kwenye kile kikao, nimemuona Swedi Nkwabi ambaye ilikuwa Unajua tena aghalabu pia kumuona, nimemuona magoli nafikiri labda kuna kitu kinarudi kama mchanyato kuweza kurekebisha mambo, lakini Simba wanatakiwa kurekebisha mambo mapema. Kama wataendelea kukaa vikao ambavyo havina utekelezaji, niamini mimi yale, hata nafasi ya Champions League inaweza ikawa ngumu kwao kama wataendelea hivi.
Waanze safari hii ama wasubiri kwa ajili ya msimu unaokuja?
Watakao waanze sasa hivi, wasubiri msimu ujao, manake basi watoke kwenye Champions League wakacheza kombe la shirikisho. Mechi yao ya fainali kama watakuwa wanawania ubingwa au la, ni dhidi ya Yanga. Kama watapoteza dhidi ya Yanga, maanake wasahau ubingwa. Baada ya hapo watakuwa wanacheza kuwania kupata nafasi ya Champions League ambao wataanza kugombea either na Azam au na Yanga wenyewe. Lakini katika nafasi ya kwamba bado wanaendelea kuwania ubingwa, nafikiri mechi ya Yanga ya tarehe 20 ndio itaamua kwamba bado wapo wanawania ubingwa au basi ndio kazi imeisha kabisa.
Hiyo ambayo mashabiki wengi wamesusa kuja uwanjani.
Nafikiri mashabiki nao hawapaswi kususa, kwa sababu kama mnajua tunasema mimi na nyinyi kwenye shida na raha. Kwenye raha kama mlikuwa pamoja, basi kwenye raha, kwenye shida pia waendelee pamoja.
Ahmed Ally amesema kwamba kwenye mchezo huo Yanga anakuwa na faida zaidi kwa sababu ya aina ya matokeo ambayo amekuwa akiyapata kwenye michezo yake mingine, lakini pia inamuongezea confidence zaidi kuelekea katika huo mchezo. Wewe unakionaje?
Yuko sahihi, lakini kila mchezo unachezwa baada ya mchezo mwingine. Kila dakika 90 zinajitegemea. Na bahati nzuri kwenye mechi zote unazocheza, maana yake utakutana na timu 15 mara mbili. Na kila timu 15 unapokutana nazo, yani ile 15 ya kwanza ukienda kwenye ile 15 ya pili, ile timu iliyokutana nao kwenye mzunguko wa kwanza haiwezi kacheza kama ilivyocheza, haiwezi kuwa kama ile ile. Kwa mambo yanakwenda yanabadilika. Hata ile guarantee ya kwamba Yanga lazima atashinda haipo hivyo kwenye mpira. Si umeshaelewa? Yani kwamba Yanga lazima atashinda. Hiyo Yanga ni si watu walisema Yanga na Azam kwamba Azam kwa Yanga hamna kitu, si ndio? Mechi imesha tofauti na watu walivyotarajia. Kwenye football hivi vitu vinatokea. Kwa hiyo lazima wajue kwamba hiyo mechi ni kweli inampa advantage Yanga kwa sababu ametoka kwenye kufanya vizuri, lakini kwenye kufanya vizuri mfululizo kuweza kumfanya mtu akabweteka. Kwenye kufanya mfululizo vizuri kuweza kumfanya mtu akawa na makosa mengi. Yote yanaweza yakatokea, lakini yule ambaye amepoteza sana anaweza akataka asiendelee kupoteza, akajitutumua na kufanya vizuri zaidi. Football ndio iko hivyo, ndio maana tunaipenda wote. Kwa hiyo mashabiki wa Simba kwanza watakiwa wajitokeze kwa timu yao. Anachokisema Ahmed Ally ni kweli, lakini hakiwezi kuwa guarantee kwenye football.
Stori za Inonga kuuzwa, Simba ni muda sahihi wa kumtoa Inonga Baka
Mwache aende. Ni wakati mzuri kwa sababu ameshacheza AFCON, amepata nafasi kwenye kikosi cha Kongo, amepiga hatua nzuri kuliko nafikiri timu zote za Afrika Mashariki na Kati. Na hata ukimwangalia toka amerudi Simba, sio Inonga yule. Inonga anacheza kiAfcon fulani. Sio Inonga yule ambaye ulimzoea anayepambana. Wachezaji wa Kikongo ni watu ambao wana ndoto zao na wanataka kuzitimiza. So kina Inonga wanataka kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo ukimbakiza Inonga sasa hivi sasa anaweza kuwa anakutengenezea makosa mengine tu ambayo hayana sababu za msingi. Simba sasa hivi ni kuangalia wanataka kumreplace Inonga na nani, wampe nafasi aendelee na ndoto yake ya kupiga hatua, na siku moja atakuja kusema alipita Simba. Itakuwa jambo zuri zaidi.
kwa milango ya Mayele kwenda Simba kama ambavyo wana Simba wanavyotamani?
Sijui kama Mayele akija Simba imetokea, ingawa mimi siamini hivyo.
Kwa nini wenyewe?
Kwa sababu nimemuona mara nyingi akilalamika anasema alikosea kuja kucheza Tanzania. So yeye mimi inanifikirisha, anasema kama anasema alikosea kuja kucheza Tanzania kwa sababu anagombana na mashabiki, huenda tafikiri akija na baada ya kuondoka tena ataanza kugombana na mashabiki au kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo sioni sana hiyo nafasi, lakini kwenye football, kwenye mambo ya makubaliano, majadiliano, inawezekana pia ikatokea, huwezi kujua. Kwa hiyo akija Mayele kwa Simba ni msaada, kwa sababu Simba wanataka mtu, hawana type ya mchezaji kama Mayele pale juu ambaye anaweza akawasaidia kufunga. Umeona Guede anaendelea kufunga, bado Fred anarukaruka tu. Kwa hiyo kuna jambo wanalihitaji Simba, wanahitaji kuchange. Simba by the way wanatakiwa moyo wao wakaufanyie modification kidogo.
Sawa, kwa upande wa Yanga unazungumzaje performance yao?
Mimi nianze na bao la Aziz Ki. Very nice goal. Perfect one. Classic. Amefunga bao moja zuri sana. Bao ambalo hata mtu akiangalia kwenye zile clip afu akasema goli limefungwa hapa, limefungwa, hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo inadhaminiwa na banki ya NBC. Mtu anafurahia, anasema kweli hii ligi kama tunaambiwa ni ya 5 Afrika, basi kweli, kwa sababu watu wanakuwa na uwezo wa kufunga mabao ya namna hii. Bao la Guede lingeweza kuwa zuri, lakini reflection ile kumgonga beki na kuna nini kidogo imesaidia kuongeza labda huo ubora, lakini Aziz Ki bao zuri sana. Performance ya Yanga ni nzuri, wanakwenda vizuri. Na nafikiri wao kuwa na mwendo mzuri ndio unatengeneza pressure kwenye sehemu nyingine. Unaweza kukuta Azam sio wabaya sana, lakini mwendo wa Yanga unatengeneza pressure huko.
Unaweza ukakuta Simba sio wabaya sana, lakini mwendo mzuri wa Yanga unatengeneza pressure kwa hao wengine. Kwa hiyo Yanga wanakwenda vizuri na nafikiri ukiangalia wamekwenda na accelerate taratibu, si ndio? Wakiongeza, wakiongeza, wakiongeza. Sasa hatujui kama watakuwa wameshafika hapa kama ndio mwisho au wataongeza zaidi ya hapa.
Nini unachokuambia Yanga kuhusiana na tahadhari yao licha kuwa wapo kwenye form bora kuelekea kwenye dabi?
Wanaweza wakajifunza kwenye mechi nyingi sana za dabi zilizopita dhidi ya Simba. Kipindi hicho Simba ikiwa kwenye form alafu Yanga ikiwa tia maji tia maji, lakini Yanga mara zote ikawa inatoka sare na Simba na wakati mwingine ikiifunga Simba. Kwa hiyo unapokutana na timu ambayo wewe unahisi ni mbovu, huenda ikawa katika mechi yako ni nzuri kuliko wewe siku hiyo, kutegemea na wewe utachezaje. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba wanahitaji kuingia kwa tahadhari kubwa na kwenda wakiamini wanakwenda kucheza hiyo mechi, sio wanakwenda kushinda tu kwa sababu wao ni bora na wao ulikutana nao tayari waishawahi kuwa tununta 5-1.
Neno lako kwa mashabiki wa Yanga ambao huenda ndio mashabiki wenye furaha kuliko mashabiki wote ulimwenguni.
Wanaenjoy sasa hivi, wanaenjoy kweli, lakini bahati mbaya wana furaha yao isipitilize. Na niwakumbushe hivi vipindi huwa vinapita. Kuna wakati fulani kitakuja, kitapita, na hii imetokea, tumeona hata kwenye timu nyingi kwa maana ya Barcelona, Manchester United, Arsenal, Real Madrid, Bayern Munich. Umeona jana Leverkusen imetangazwa kuwa mabingwa bila kupoteza hata mchezo mmoja. Bayern wengine wanasema Kane kwa sababu amekwenda kule kawasababisha mkosi na kadhalika, ni mambo ya kimpira. Kuna vipindi vizuri na vipindi vibaya. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho ni kizuri kwao, basi wakifurahie kwa raha zao, kwa ustaarabu, waenjoy. Lakini ndio nilikuwa nasema mfano na Simba, inapofika kipindi kigumu, basi mnaendelea kushirikiana na timu yenu, kwa sababu kwenye maisha kuna shida na raha. Raha sasa hivi ipo Yanga, shida ipo Asante sana.
Simba. Shukrani.